Unahitaji kuokoa taifa hili,
Ninahitaji kusaidia taifa hili, nahitaji kusaidia.
unahitaji kusaidia taifa hili.
Nina hiyo
Unachukizwa na maovu ambayo huenda yanafanyika kwenye taifa hili.
ninachukizwa sana na injustice na unrighteousness inayofanyika katika taifa hili
Ulichukizwa na kupotea kwa Ben Saanane.
mpaka sasa na mpaka dakika hii.
Umesema Makonda alikwambia kitu kuhusu Ben Saanane na Ben Saanane hayupo mpaka sasa, lakini unakataa kusema hicho kitu alichokuambia ikiwa unahitaji kusaidia.
Unataka nikujibu kirahisi tutoke hapo? Aliniambia ni mkuu wa mkoa. Tutoke basi hapo. Kwa sababu yeye ni mkuu, no, nataka tutoke hapo kwa sababu engo unaonipeleka mimi sitaisema.
Alikwambia kwamba yeye ni mkuu wa mkoa. Sasa kuwa na mkuu wa mkoa inahusika vipi?
Engo unaonipeleka sitaisema. Lakini nachokuambia ni kwamba hivi, muulize Makonda Ben Saanane yuko wapi? Nenda kamuulize Makonda, muulize Makonda Ben Saanane yuko wapi?
Anajua alipo Ben Saanane.
Muulize, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, sio? Tofauti na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Sikiliza bwana Odemba, tunajua mambo mengi sana. Labda nikuambie tu kitu kimoja, watu wa upinzani wanapata taarifa nyingi sana katika taifa hili. Nyingi sana katika taifa hili. Mimi vile vile napata, watu wana share information. Kuna watu wema wana share information. Huyu mtu hakustahili kuwa barabarani. Huyu mtu alistahili kuwa magereza. Tena kama tungekuwa na mahakama serious na polisi serious, uchunguzi ukafanyika, huyu mtu alistahili kuwa amepata adhabu ya kunyongwa mpaka kufa na magereza na mahakama za nchi hii. Huyu mtu amedhalilisha watu, ameumiza watu, ametesa watu wengi, maelfu. Ni bahati mbaya tu, ni bahati mbaya tu Watanzania wana ati and hotabu kwamba yale yameshapita, tuendelee mbele. Lakini ni jambo baya sana, ni jambo baya sana kabisa, ni jambo baya sana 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 sana, baya kabisa, nakuhakikishia ni jambo baya kupita kiasi, kuchukulia mambo yanayohusu uhai wa binadamu, mambo yanayohusu binadamu kuzalishwa kuchukuliwa kirahisi.
Ili tuondoke hapo twende
Na honestly kabisa, kama kuna kitu kibaya kabisa amefanya Rais Samia katika teuzi zake ni pamoja na kumchukua msemaji ambaye anatuhuma mpaka anatiza kimataifa.
hilo nafasi hamuoni kwamba huenda ikawa ni faida kwenu ikiwa msemaji wa CCM akubaliki, pengine inaweza ikawapa nafasi nzuri kama upinzani kushinda.
Hatuwezi ni hivi, tutakuwa watu wajinga sana, tutakuwa watu wajinga sana, tutakuwa watu wajinga sana kwamba tukitaka kushinda uchaguzi ama mimi nikataka kushinda uchaguzi kwa advantage ya mbunge aliyoko kufanya vibaya, nitakuwa mjinga sana. Nitakuwa mjinga sana kwamba to take advantage ya watu wakatili, kwamba kwa sababu wana chuki kubwa mbele ya watu, to take advantage ya wao kuharibu image yao. Ni hivi, ukiwa na CCM imara, ukiwa na CCM ya watu wanaofikiria, ukiwa na CCM ya watu wanaotafakari, ukiwa na CCM ya watu wanaopenda utu, hata upinzani ukichelewa kuchukua madaraka, hata bunge likabaki kuwa bunge la chama kimoja cha watu wameshinda wabunge wote, taifa litakuwa na amani na baraka. Ishu hapa sio wao wafanye vibaya, sisi tushinde uchaguzi. Sio ishu hata kidogo hapa. Ishu hapa ni kwamba tufike mahali tushindane katika sera. Yaani kwamba masuala ya kiuni yanakosa nafasi kiasi cha kwamba kila chama kinakuwa na think tank ya kufanya research ya sera za kusaidia taifa kwenda mbele, ya kusaidia binadamu kuwa na maisha bora kabisa. Lakini ukiwa wewe ni chama cha siasa na kiongozi wa chama cha siasa, kwamba unawishi wenzako wafanye vibaya, CCM ikifanya vibaya ni nchi imefanya vibaya. Kwa mfano, wamefanya mismanagement kwenye economy, a big mismanagement kwenye uchumi. Leo hakuna dola, black market dola ni 2800. Mimi ni mfanyabiashara, nataka kwenda kununua mashine nje, ama nataka kwenda kununua gari nje. Gari ya dola 10,000 miezi 7 nyuma nilingeinunua kwa milioni 23. Leo gari ya dola 10,000 nainunua kwa milioni 28. Mimi napata hasara chama tawala kinapokosea kuimplement kazi yake. Yaani mimi mpinzani ninapata hasara, mama yangu anapata hasara. Mama yangu leo ananunua sukari bei ghali. Mimi nilikuwa nikimpelekea mama yangu 50,000 au 100,000 inamtosha kwa mwezi mzima. Sasa hivi siwezi kumpelekea mama yangu 100,000 ikamtosha kwa sababu kuna mfumuko wa bei. Maana yake mimi nahitaji kustretch kupeleka hela nyumbani kwa wazazi wangu nyingi zaidi, ama kwa ndugu ama kwa marafiki.
Sasa chama tawala, mpinzani yoyote anayefurahia chama tawala kuimplement policy vibaya, kwamba kutakuwa na chuki ya kutosha kumsaidia ashinde, huyo mpinzani ana utu wa kweli na wa dhati juu ya nchi. Mimi nataka Samia afanye vizuri kabisa kwenye utawala wake. Nataka nione ana perform katika masuala ya kiuchumi. Nataka nione ana perform kwenye jeshi la polisi. Wanajeshi polisi wanalipwa vizuri, wanajeshi wanalipwa vizuri, polisi wanakuwa na magari, wanaweza wana access na watoto wao kusoma shule nzuri, madaktari wanakuwa wanalipwa vizuri, ili madaktari wakilipwa vizuri wanakuwa na mood na commitment ya kufanya kazi hospitalini. Shangazi yangu ambaye hana uwezo wa kwenda Nairobi kwa mfano kutibiwa, akienda Mount Meru hospitali atamkuta daktari anayelipwa vizuri, mwenye mudi nzuri, atamwexamine vizuri. Shangazi yangu atapata nafuu na matibabu ya akili kwa sababu amekutana na daktari ambaye akili yake imetulia, kwa sababu daktari anajaliwa na serikali. Sasa nachosema ni kwamba hatuwezi kutake advantage ya CCM kufanya vibaya ili sisi tuingie madarakani.
Muweze kushinda uchaguzi.
Hapana, tunatakiwa tuwaambie CCM wafanye vizuri, alafu ifike mahali tushindane kwa kuwaza. Mnapoenda kwenye uchaguzi, maana yake Chadema inatengeza think tank isafiri dunia nzima kwenda kutengeza policy kuhusu wazee, policy kuhusu walemavu, policy kuhusu vijana, policy kuhusu wanandoa. Na CCM wafanye hivyo hivyo. Kwa uchaguzi katika kampeni sasa mnaanza kudebate policy. Sisi tuseme, nyamaza Odemba, sisi tuseme mkituchagua sisi, in case kuna bomu la nuclear litotokea duniani, labda Russia na Ukraine vita yao itaescalate, taifa hili litakuwa na uwezo wa kupeleka watu katika sayari ya Mars kujificha, na wenyewe waseme hapana, mkituchagua sisi tumetengeneza kitivo cha sayansi cha kuanza kufanya utafiti wa kuzuia nuclear isifike Tanzania, na tayari serikali imesha saini budget ya dola bilioni kadhaa kwa ajili ya jambo hilo.
Muda kidogo tu Finyu Lema tafadhali.
Inatakiwa lugha zetu katika kushindana kupigania nchi zifike katika lugha za kupigania ustawi wa watu, na sio kusema hawa ni waizi au wameiba. Hawatakiwi kuiba, hawatakiwi kula rushwa, wanatakiwa kuwa na utamaduni wa kujenga maisha ya watu, mishahara iongezeke. CCM wakifanya hivyo, wakajali hivyo, wakashinda uchaguzi kwa haki, wakashinda uchaguzi kwa nuru, taifa hili litakuwa lina baraka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.